Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Sasa we umechoka afu umelala, amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti. Mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Dili limetokea?
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Lili limetokea kivipi? Yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Bwakila, kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba, Makaburini? Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu? Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Hasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Ah, ndio ameendana fungo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Nikienda nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona, ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo ni utazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko? Shimbo
sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Ushaenda hospitali?
Eh, washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Eh, wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Ah, sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Eh? Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Salamu.
Bwakila. Vipi mjomba?
Shwari.
Umefunga leo? Mbona unaongea kama una kitu mdomoni? Wewe usije umekula mandazi ya futari jioni. Bwakila, umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bana. Sasa ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi si nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo.
Stani.
Niambie.
Una namba ya nani hawa? Zima moto.
Namba ya zima moto?
Fire wale wanaozimaga moto.
Kwani nyumba yako inaungua?
Nyumba yangu yungue? Sasa nyumba yungue muda wa kuongea napata wapi? Mbona kwa mpumbavu mpumbavu wewe. Tuma namba.
Sasa namba ya zima moto ya nini?
Nimemaliza kupika hapa Stani, tuma namba. Ya.
Sasa kumaliza kupika na namba ya zima moto wapi na wapi?
Kwani kazi ya uji ikawa na zima moto?
Kwa hiyo
nimemaliza kupika waje wazime moto nyumbani kwangu.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia.
Bwakila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Halo.
Mkude. Nitakupigia, nipo toilet.
O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu.
Eti shuleni mwalimu katoa somo eti dunia inazunguka. Kweli inazungukaga?
Dunia inazunguka
Kwenye muhimili wake nyuzi 360, wanasayansi wanasema.
Ah, basi mimi kesho sirudi nyumbani mimi.
Kwa nini?
Wakati nikienda shule dunia ikiwa kwenye mzunguko, nitashuka South Africa one time.
Nini wewe?
Nitashuka South kwa Madiba one time.